God bless you, God bless you. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupate kukaa. Amen. Wangapi wako na furaha siku ya leo? Amen. Na furaha zaidi kwa siku ya leo. Leo ni Youth Sunday. Kwa hivyo kusikuwe na wengine wanashangaa kunaenda aje. Haleluya. Leo ni Youth Sunday na Mungu ametuwezesha tukaweza kufika tukaendelea na ibada kama kawaida. Amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningependa tujiandae kwa sababu ya Bible study. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tujiandae kwa ajili ya Bible study. Na Mungu naamini atanitumia jinsi apendavyo. Na ni maombi yangu mtu atoke na kitu, wache ukuwe na jambo ambalo utatoka nalo asubuhi ya leo. Amen. Our topic for this morning tutaita looking upon the Lord ama kumtazamia Kristo. Looking upon the Lord ama kwa Kiswahili kumtazamia Kristo. Amen. Looking upon the Lord inasema kumtazamia Kristo ni Kiswahili obviously. So tunainua macho yetu kwa Kristo. Psalms 121, 1 verse kuanzia 1 to 2. Psalms 121, 1 to 2 ambayo inasema, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana muumba mbingu na nchi. Haleluya! Hiyo ndio itakuwa main verse ambayo inaambatana na our topic for today, ambayo ni kumtazamia Kristo. Ati tutainua macho yetu tutazame milimani, msaada wetu watoka wapi? Msaada wako unatoka wapi siku ya leo? Msaada wako umekuwa ukitoa wapi? Msaada wetu, neno linatuambia unafaa utoke kwa Bwana ambaye ni muumba wa mbingu na nchi. So swali letu siku ya leo, msaada wako unatoka wapi? Msaada wako umekuwa ukitoa wapi? Tumtazamie Kristo. Amen. Tutamtazama Kristo kwa njia gani? Ndio tunasema we look upon the Lord. How are we going to look upon the Lord? Tutamtazamia Kristo kivipi? Nitapeana like 5-7 points on how we are going to look upon the Lord or the way that we should follow on looking upon the Lord. Point number 1, ni tumaini letu liwe katika Bwana wakati wote. Tumaini letu liwekwe katika Bwana kila wakati. Tukisema tunamtazamia Yesu, tumaini kwa kizungu ni hope. Ni hope. Yes. Let our hope be in Christ. Usiweke tumaini yako kwa mwanadamu, usiweke tumaini lako kwa your neighbor, kwa your family, kwa your best friend. Tumaini letu tuliweke kwa Mungu. Na kwa hilo tutakuwa tunamtazamia Kristo kwa kila kitu ambacho tutafanya. Because the word of the Lord says, in everything you do, acknowledge him, and he will make your ways straight.
Let us acknowledge the Lord in every situation that we are going through. Tumaini letu liwe katika Kristo. Our second point ni tuzidi kumwamini. Ndiyo tulimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi the moment you were saved. You received Christ in your heart. Romans 10:9-10. Some tafadhali. Romans 10:9-10.
Warumi 10 kuanzia mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Amen. Ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini wapi?
Moyoni.
Kuamini moyoni. So after umekiri unaamini moyoni. So tutazidi kumtazamia Kristo tukizidi kumwamini mioyoni mwetu. Yeyote anayemwamini Bwana hata aibika. So ukiendelea hapo Romans 10:9, 10,
Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
11.
Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika.
Amen. Yangu ya Kizungu inasema anyone who believes in him will never, underline never, you will never be put to shame. Mjue kila neno ambalo Yesu anasema lazima ikue na ni anamaanisha. So akisema he will never put you to shame, he actually means it. But all you have to do is kuamini. Tukizidi kumwamini Bwana, tukizidi kuwa na tumaini katika Bwana, anasema hatutaaibika. Hallelujah. In every situation that you are in, Mungu ataruhusu wanaomwamini waaibike. He will make a way. Atatengeneza njia hapo umeona kumekwama. He will not let you be put to shame. Juu pia anataka kujirudishia nini? Utukufu through you. So, number one, tumaini lako liwe kwa Bwana. Number two, uzidi kuliamini jina la Bwana, maana wote wanaomwamini hawataaibika kamwe. Amen. Number 3, tutamtazamia Kristo kivipi? Number 3, tukiweka tegemeo letu liwe kwake. Ya kwanza ilikuwa tumaini, ya pili kuzidi kumwamini, namba 3 tegemeo letu lizidi kuwa katika Bwana. Neno la Bwana linasema amelaaniwa yeyote anayemtegemea mwanadamu. Jeremiah 17:5. Jeremiah 17 verse 5.
Yeremia 17 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amen. Ati amelaaniwa yeyote anayemtegemea mwanadamu. Hii ni Bible inasema hivi. Ni mara ngapi umetegemea your friend in a particular situation, unasahau kuna Mungu ambaye ni tegemeo kuu. Neno la Bwana linasema walio karibu nawe watakukana, wengine watasema hata wakujui. Kama Peter mwenyewe alikana Yesu wakati ule ule wa dhiki, wewe ni nani usipitie hayo? Ndio maana anasema usiweke tegemeo lako kwa mwanadamu.
Maana utakuwa umefanya nini? Umelaaniwa. Amelaaniwa yeyote anayeweka tegemeo lake kwa mwanadamu. Verse 7.
Mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Amen. So the same word inatuambia ukifanya hivi itakuwa hivi, lakini ukifanya hivi ambayo ndio Yesu anataka tufuate itakuwa hivi. So hapo verse 5 ilikuwa unapotegemea mwanadamu umehesabiwa ni kama mtu ambaye amelaaniwa, lakini hapo chini anarudi anatuambia amebarikiwa yeye ambaye
Anamtegemea Bwana.
anamtegemea Bwana, amebarikiwa. So ni Mungu anajaribu kutuambia utachagua wapi, chagua. Juu tumepewa free will ya kufanya kile ambacho tunataka. Maana Yesu atakuja kulazimishe. So anakuambia ukifuata hii itakuletea hii, ukifuata hii itakuwa hivi. So situfuate hii ambayo inatuletea baraka. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Kristo. Si tegemeo letu lizidi kuwa kwa Kristo, lisikuwe kwa wanadamu. Amen. Tukimtegemea Yesu, itakuwa macho yetu inamtazamia Kristo kwa kila in every situation. Kuwa magumu, kuwa mazuri, tumtegemee Kristo. So namba 1 ilikuwa tumaini letu liwe katika Bwana. Namba 2, tuzidi kumwamini, maana wanaomwamini Bwana hawaibiki. Amen. La tatu, tegemeo letu liwe katika Bwana, maana amebarikiwa yule ambaye. Amen. Isaiah 59 verse 1. Isaiah 59 verse 1. Inasemaje?
Inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kukusikia.
Amen. Hii ni hakikisho kwa hiyo pointi ya tatu ya tegemeo. Inatuhakikishia ati Yesu mwenyewe ndo anatuambia in Isaiah 59 verse 1 through the servant Isaiah ati mkono wa Bwana si mfupi ati hauwezi kufikia, na masikio ya Mungu si mzito yenye haitakusikia. Anajaribu kutuambia aje, wakati huo unasikia umefinyilika, wakati huo unasikia uko chini, wakati huo unasikia nitategemea nani? Wengine naenda kwa huyu ananiambia hana, nenda kwa huyu hawezi nisaidia, hapatikani. Anauliza, si masikio yangu sio mzito ati sitakusikia, si mkono wangu si mfupi ati siwezi kufikia. So anataka tegemeo letu liwe kwa Bwana. Praise God. Through maombi, kwa kuomba. Juu hapo amesema masikio yangu si mzito, anataka tuongee na yeye through prayer. Through prayer you submit your supplications to God, thanksgiving to God and the needs that you have to God. Anasema mkono wake si mfupi, atakufikia mahali uliko. Masikio yake inasikia, atakusikia na atatenda. Si ulimtumainia, si ulimwamini, na amesema hautaibika. Si umeweka tegemeo lake kwa Yesu, lako kwa Yesu. Sasa mbona isiende jinsi ambavyo naomba Mungu akufanyie? Lazima inatendeka. Haleluya, amen. Tuko pamoja hadi hapo? Amen. Tuko point number 4. Topic yetu ambao wameingia ni kumtazamia Kristo. Tuko point number 4 ambayo ni kumcha Mungu. Tutamtazamia Kristo wakati wote tunapomcha Mungu.
Amen. Nani anaweza jaribu kusema kumcha Mungu ni kufanya nini? Kumcha Mungu ni kufanya nini? Yes, Kim. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Ehe. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Janet. Amen. Kusoma neno lake na kulitenda. Yes. Kumtumikia Mungu. Amen. Tuwapigie makofi. Amen. Hizo majibu zetu zote ziko sawa. Maana kumcha Mungu kwa neno lake. In Proverbs chapter 8 verse 14. Hebu tusikie Mungu anatuambia kumcha Mungu ni kufanya nini? Proverbs, Methali 8 verse 14. Proverbs 8:14.
Methali 8:14.
Ehe.
Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi mimi.
Sorry. Proverbs 8:13.
13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Amen. Ati neno linatuambia kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Number 1. Kama unasema unamcha Mungu, lazima ukuwe ni mtu anachukia uovu. Tutaenda kuona hizo uovu ni gani tukimaliza hii verse. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Ya pili, kiburi na majivuno. Kuchukia kiburi na majivuno. Ehe.
Na njia mbovu
Na njia mbovu
na kinywa cha ukaidi.
na kinywa cha ukaidi.
Ukaidi.
Tunaona the Bible iko na kila jibu unataka. Ati tutamcha Mungu aje? Inasema kumcha Mungu ni kuchukia uovu, kuchukia kiburi, kuchukia majivuno, hiyo ingine ni njia mbovu na kinywa cha ukaidi.
Njia mbovu na kinywa cha ukaidi.
So unapojua hivi itakusaidia kutembea katika njia za Bwana. Nakumbuka niliambiwa nimche Mungu. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Ni lazima nitachukia uovu, ni lazima nitachukia kiburi, majivuno, njia za ukaidi. Amen.
Amen.
Kumwogopa Mungu pia ni kuchukia uovu. Sasa tunataka kujua hizi uovu wanasema ni uovu gani? So tutasonga tu hapo nyuma, Proverbs chapter 6 verse 16. Tujue hizi ni uovu gani Mungu anajaribu kutuambia. Proverbs 6:16.
Methali 6:16. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, na viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi,
Ehe. Macho ya kiburi,
ulimi wa uongo,
ulimi wa uongo,
na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Ehe. Amen. Hizi ni vitu Mungu mwenyewe amesema anachukia. Ndiposa tukisoma hapa tujue vitu ambavyo tunafaa kufanya, zile ambazo zinampendeza Mungu. Ati macho yenye kiburi. Mungu anachukia macho yenye kiburi. Hizi ndio uovu anasema tusifanye. Hizi ndio uovu anasema hiyo in Proverbs 8:13, tuchukie uovu. So macho Yenye kiburi,
Ulimi wa uongo,
ulimi wa uongo. Tulifunzwa kuwa watu wa kweli, maana tabia moja ya Kristo ni kuwa wa kweli. Ati Mungu anachukia ulimi unaonena uongo, maana uongo haiko ndani ya Yesu. Amen. Tunaambiwa baba wa uongo wote ni Shetani, na kuna ukweli ambao uko ndani ya Shetani. Akinena uongo ni uongo kamili. So God hates a lying tongue. Ehe. Na damu,
Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Ehe.
Moyo uwazao mawazo mabaya,
Moyo unaowaza mawazo mabaya. Wakati mwingine hata tuko hapa kanisani, lakini moyo wako uko mbali, mawazo yako uko mbali, maybe unakumbushwa sijui nini ulifanya, ama unawaza mambo mabaya. Mungu anasema anachukia moyo unaowaza mabaya. Situtamani siku ya leo tuwe na moyo unaompendeza Mungu. Mungu atusaidie tuache kuwaza mabaya mioyoni mwetu, tupendane na mioyo yetu iwe imetakasika mbele za Bwana hata tunapoingia mahali hapa. Amen. Ehe. Miguu,
Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu,
Mungu hapendi miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu. Tunakumbuka last week pastor alitufunza the armor of Christ. Akatufunza hii ya kichwa inaitwaje? Eh? Helmet of salvation. Kwa Kiswahili ni sijui. Kwa Kiswahili kofia ya wokovu. Ehe. Alafu kuna part alisema miguu iliyo tayari kueneza injili inayoleta amani. Hiyo ilikuwa part of the armor of Christ. So hapa anasema Mungu hapendezwi na miguu iliyo na haraka kukimbilia mambo maovu. Si miguu yetu iwe na haraka kukimbilia mambo yanayompendeza Mungu, mambo yanayoleta amani, mambo yanayosaidia kueneza injili ya Bwana, sio kukimbilia uovu. Ehe. Ehe.
Mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Ehe. Miguu. Verse 19.
Shahidi wa uongo
Shahidi wa uongo asemaye uongo. Ehe.
Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Yeye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Kuna watu ambao wanapandanga mbegu za fitina kati ya ndugu na mwingine. Hata hapa kanisani tunapanda mbegu, tunapanda mbegu, inaenda inazaa, tutakuwa na conflict, tutakuwa na amani mahali hapo. So Mungu anasema hizi ndio mambo anasema tuchukie, maana hizi ndio mambo ambazo hazimpendezi Mungu. So hiyo pointi yetu ya nne ilikuwa kumcha Mungu katika kumwogopa kupitia kuchukia uovu. Na mambo maovu ni hayo tumesema in Proverbs chapter 6 verse 16. Tukienda 2 Timothy 2:19. 2 Timothy 2:19.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na
Bwana anajua kila aliye wake, na kila alitajaye jina la Bwana awache uovu. Kama unamwamini Bwana, kama tegemeo lako liko kwake, kama tumaini lako liko kwa Bwana, kama unasema unamcha Mungu, anasema Mungu mimi ninawajua wote walio wangu, na wote wanaokiri jina la Bwana waache uovu. Kwa hivyo kumcha Mungu ni kuacha uovu na kuchukia mambo maovu ambayo hayampendezi Mungu. Ati kila alitajaye jina la Bwana, ati mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, kama tu nalitaja, ni lazima awachane na uovu. Amen, tuko pamoja? Amen. Hiyo ni point number 4. So ya kwanza, tumaini letu liwe katika Bwana. Number 2, tuzidi kumwamini Bwana, maana watu wamwaminio hawataaibika. Ya tatu, tegemeo letu liwe katika Bwana, maana amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa anayemtegemea Mungu. Point number 4, tumche Bwana. Amen. Point number 5, tutazidi kumtazamia Bwana kwa kuiga tabia yake, kwa kuiga tabia ya Bwana. Pastor amekuwa akitufunza kuanzia mwaka huu hapo Januari tukianza, anajaribu kutueleza tabia ya Kristo. Kristo, unajua time alikuwa huku duniani alikuwa in the flesh form, alikuwa mwanadamu kama sisi. Sasa aliishi aje? Aliweza aje kuishi akizidi kumtumainia na kumtazamia Bwana? So tunafaa tuige tabia yake, maana neno linasema hakuna wakati hata mmoja ali disobey babake ambaye ni Mungu Baba. So tabia yetu inafaa kuiga tabia ya Yesu. Tunaambiwa tabia ya Yesu ni gani? Number 1,
Unyenyekevu wa moyo,
ni mnyenyekevu wa moyo, ni mcha Mungu, ni mpole, ni mkweli.
mpole, kweli.
Na nyingine, hizo ndio tabia za Mungu, za Yesu ambazo tunafaa kuiga. Ati Yesu, si tuliambiwa hapo hapo tuliambiwa in Proverbs, hapo tumesoma ati kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Ndio ingine anasema ati Mungu hapendi macho yenye kiburi. Yesu hakuwa na kiburi, alikuwa mpole, alikuwa mnyenyekevu wa moyo. Tukasoma hapo pia kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Yesu alikuwa mcha Mungu. Hapo Proverbs katuambia ati Mungu anachukia ulimi unaodanganya. Yesu alikuwa mkweli. So tunafaa tuige tabia ya Kristo, tuige mfano wa Kristo ili katika hii safari yetu ya wokovu tuzidi kumtazamia Kristo na tuzidi kudhihirisha Kristo ndani ya maisha yetu kwa kuishi jinsi ambavyo aliishi tabia za Yesu. Mpole, ni mnyenyekevu wa moyo, hana kiburi ndani yake, ni mkweli na ni mcha Mungu, alichukia uovu. Nakumbuka hata wakati alipata watu wakinunua na kuuza kanisani, ilimkasirisha sana moyoni mwake. Ashindwa kwa nini hao watu hawa respect Mungu Baba, maana anafanya mambo ambayo hayastahili. Kwa hivyo alichukia uovu. Kwa hivyo tuige tabia au mfano wa Kristo. Hiyo ni point number 5. Tuko pamoja? Tukienda Philippians chapter 2 verse 3 to 4. Tusikie Bwana anasema aje. Philippians chapter 2, Philippians chapter 2 verse 3 to 4.
Wafilipi 2 mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Amen.
Msitende jambo lolote, msitende.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno,
Msitende neno lolote kwa kushindana ama kwa majivuno. Tunaona the word of the Lord inatuguide tutaishi aje. So tusiposoma neno hatutajua venye Yesu anataka tuishi. Kwa kusoma neno anatufunza kumbe sifai kuishi hivi, kumbe nafaa nifikirie hivi, kumbe hizi ndio tabia zinampendeza Yesu. Hatufai kunena neno lolote kwa majivuno, kwa kushindana, wala kwa majivuno. Maana tukijivuna itakuwa sifa ni za kwetu, si kwa Mungu. Na hiyo ilikuwa tabia ya Yesu. Kwa kila kitu Yesu alifanya, alikuwa anasema sio mimi, ni nani? Ni Mungu Baba, utukufu imrudie Mungu. Tuendelee.
bali kwa unyenyekevu
Bali kwa unyenyekevu.
kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Ati unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu tulifunzwa ni kuhesabu mwingine ni bora kuliko mimi. Ati ni hesabu Brother Nicholas ni bora kuniliko, ni hesabu Mama Mwende ni bora kuniliko. Hiyo ndio unyenyekevu wa moyo, kuhesabu mwingine ni bora kuniliko. Tuliona Yesu akiosha wanafunzi miguu, hata wanashangaa mbona unatuosha miguu? Kwa sababu Yesu alijua kunyenyekea, anajihesabu wengine ni bora kuliko, ingawaje tunajua yeye Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anajua kunyenyekea. Hata akiwa mwana wa Mungu, imagine ananyenyekea. So wewe hufai kuwa na kiburi, unafaa uone mwenzako ni bora kukushinda. So hiyo inasisitiza hiyo pointi yetu ya tano, kuiga mfano wa Kristo. Ati Yesu hataki tuwe na maneno ya kushindana. Hapo Philippians penye tumesoma, maneno tunasema isikuwa ya kushindana, maneno tunasema isikuwa ya kushindana, na tuone wengine wakiwa bora kutuliko, kwa sababu kwa njia hiyo tutaweza kunyenyekea na Yesu atatutumia the moment we tukue wanyenyekevu wa moyo. Tunaendelea pamoja hadi hapo.
Yes.
So number 1, tumaini letu liwe katika Bwana, tuzidi kumwamini. Tegemeo letu liwe katika Bwana, tuzidi kumcha Mungu. Number 5, tuige tabia au mfano wa Kristo. Number 6, points zangu zimefika 7, so nini second last. Number 6, ati tuwe wanafunzi wa Yesu wa kweli. Kama umeamua kufuata Yesu, kuwa mwanafunzi wa Yesu wa kweli. Si nimeamua, si niliokoka, si nimeamua kufuata Yesu, si ile maisha yangu ya kitambo imenichokesha, si nimeanza mwanzo mpya, si nikuwe mwanafunzi wa kweli. Twende John 14:23 tusikie inatuambia aje kuhusu kuwa mwanafunzi wa kweli. John 14 verse 23.
Injili ya Yohana 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Amen. Ati Yesu anasema aje? Ati mtu akinipenda atalishika neno langu. So unasema napenda Yesu, na ujue unakwamanga tu na ile verse moja ile ya Sunday school, John 3:16, ama unategemeanga kuja Sunday Bible study ndio pastor ahubiri, hiyo ni inatahubiri ndio itakusukuma wiki mzima. Haujai kuwa na nafasi ya kukaa na Biblia hivi chini kusoma hata hivi one line of the Bible. Usikie Yesu ananiambia aje.
Ati kama unampenda Yesu utalishika neno lake. Kama unanipenda mimi utalishika neno langu. Na itafanyika nini? Ati Baba atakupenda. Inasema hivyo?
Naam.
Baba atakupenda. Kwa hivyo Mungu Baba atanipenda kwa nini? Kwa sababu nashika neno la mwanaye Yesu Kristo. Akishanipenda atakuja kwangu na kufanya makao ndani yangu. Mungu Baba akishanipenda anafanya makao ndani yangu. Amen. So ya kwanza ni kufanya nini? Kama unapenda Yesu utashika na kulitenda neno la Bwana. Apply kenye umefunzwa Sunday, iapply. Ati nilifunzwa niko na mshipi wa kweli, kama sifai kudanganya. Nilifunzwa miguu yangu inafaa ikimbilie mahali inafaa kuwe itumike kuleta amani na injili ya amani, ifai kuenda mahali pabaya. Ati nafaa nivae kofia ya wokovu, nisiaibike kusema nimeokoka. Jana crusade pastor alisema tumeokoka, lakini tunaposalimiana tunasikia hivyo kusema Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa Bwana asifiwe unasema ati gota, ati gota. So tusiaibike jina la Bwana. Hii ndio kuvaa kofia ya wokovu. Inafaa tukifunzwa hivi unajaribu kuishi hiyo neno umefunzwa. Usisemage nilifunzwa Sunday, Sunday nilishika, but how we apply in your life. Ati anasema kama unanipenda utalishika neno langu, na zaidi ya kulishika ni kulitenda. Na nikitenda, Baba automatically atanipenda na watakuja kuishi ndani yangu. Amen. So kuwa mwanafunzi kweli kweli ni kushika neno la mwanao Yesu Kristo. Maana tunaposhika neno la Yesu, Baba atatupenda na atafanya makao ndani yetu. Si John chapter 14 verse 6 inasema ati mimi ndiye njia, mimi ndiye kweli na mimi ndiye uzima. So Yesu anasema mimi ndiyo njia, hakuna njia ingine. Mimi nawaambia, nawaibia hii siri. Nipendeni mimi. Ukishanipenda mimi, mimi ndio key, mimi ndio funguo, mimi ndio na unlock njia ya kwenda kwa Baba. So tusiposhika hii maneno Yesu anatuambia, tutakuwa tumeipotea njia. Ati mimi ndio kweli, mimi ndio uzima, na mimi ndio njia, mimi ndio kweli, na mimi ndio uzima. So tuwe wanafunzi wake wa Yesu kweli kweli. Mjue, nilikuwa naambia pastor siku ingine hapo, saa zingine nasikianga kukuhurumia. Nasema kwa nini? Imagine unafunza haya maneno ya Yesu ambayo ni maneno ya kweli, alafu upate out of the whole congregation, mtu anakaa anafanya tu hivi, lakini hasikii, lakini hashiki, lakini halitendi. Tukitoka tu hapa imeishia hapo. Naambia sitakuwa umefanya kazi ya bure. Akaniambia bora nimefanya kazi yangu, nimewambia mambo ya kweli, sitakuwa na mashtaka mbele za Bwana. I did my part. So it's up to us to do our part. Isikuwa tunakaa tu na tushiki, tunakuwa tu wanafunzi ama wale waamini wasioamini. Nakumbuka tukifunzwa kuna waamini wanakuwa kanisani lakini hawaamini. Bado uko na ulimi wa uongo. Utawahi acha uongo lini? Bado unaongea mambo ya uongo, bado uko na umeshikilia mambo maovu, mambo ya kitambo. Bwana anataka tubadilike, maana neno la Mungu linatubadilisha kila wakati. Ati tuwe wanafunzi wake wa kweli. Hiyo ni point number 6. Point number 7, tutazidi kumtazamia Kristo kivipi? Tusirudi nyuma, tusiangalie nyuma mahali tulikotoka, tusiangalie mahali Yesu alitutoa.
Anasemanga, "Sasa mimi mnasemanga ati nilitoka gizani, mimi sijui kwa hiyo giza ati hizo mambo mnasema." But neno inasema wote waliozaliwa katika hii mwili umezaliwa na dhambi. So si ati ulikuwa ati umetenda ati literally, umezaliwa kwa dhambi. Na sasa zile dhambi ambazo umekuwa ukifanya sasa after umezaliwa. Sasa after umeokoka, hapo Yesu anasema niliwatoa katika giza, sasa mmerudi nuruni, msiangalie nyuma, tusirudi nyuma, tuendelee kumtazamia Yesu ambaye ako mbele. Safari yetu iko mbele, tuzidi kusonga mbele. Amen. Kuna hii verse in Luke chapter 17 verse 32. And it's one of the shortest verses. Tunajuanga ile John 11:35 Jesus wept. Kuna hii Luke 17:32. Ati inasema remember Lot's wife. Kwa Kiswahili, kumbukeni mkewe Lutu. Yaani unajua unashangaa vitu zingine hata hii lazima tu ingeandikwa kwa Bible. Kumbuka mkewe. Kwa nini anasema nikumbuke? Kwa sababu mkewe Lutu tunamkumbuka kwa nini? Si mwenye aliangalia nyuma akaturn to salt. Na Bible inaandika ati kumbukeni, kumbukeni mke wa Lutu. Mkumbuke. Kwa sababu aliangalia nyuma na aliambiwa kimbia, enda mbele. Ukishaokolewa usijaribu kuangalia nyuma. Okoka kama umezidi kumtazamia Yesu. Amen. Tusiangalie nyuma, maana nyuma hakuna mazuri. Nyuma hakuna mazuri. Behind us is the kingdom of darkness. Maana Yesu alitoa gizani, tumekuja nuruni. Tusiangalie nyuma. Hata kwa situation inakaa aje. Ati ama niende kwa nani? Na unajua huyo mtu ni wale wa kukuvuta, atakuvuta kuingize kwa zile vitu ulikuwa unafanya kitambo. Tegemeo letu tumeambiwa liwe kwa Bwana. Unajua nikienda kwa ule tutaanza tu kusengenyana. Ule anakuanga na unajua yeye hajui. But wewe umejua ukweli, umefundishwa ati Mungu hapendi ulimi wa kudanganya. But unajua nikienda ule kwa ule tutaanza kuongea kukupanda mbegu mbaya ya kusengenyana. So avoid, kimbia, tazama mbele, wacha kurudi nyuma. Avoid such friends, avoid such company. Hiyo ndio anasema tusirudi nyuma, tusiangalie nyuma. Remember Lot's wife. Tuzidi kumtazamia Bwana, tuzidi kutumainia, tukimtegemea, tusiangalie nyuma. Kama hizo masengenyo, kusema kweli, kunung'unika. Kuna watu mkipatana tu kama pastor mwenye anatufunzanga, hakuna story nyingine unasema ni ya kulalamika tu. Hata siku hizi church, sijui nani, sijui kuna kuwaka hivi, ule anafanyaga hivi, ni kupanda mbegu ambayo haimpendezi Bwana. So unapata ukikuta church kuna mawazo moyoni mwako, badala ya kuchukua nafasi hii usikie Mungu ananiambia aje, Mungu anataka kuniambia aje, Nafaa nitembee aje kwa njia za Bwana. Mawazo yako iko mbali, sijui jana ile chakula ya jana itafika leo lunch, tukitoka lunch ama tapata imeharibika. Na leo asubuhi sijakunywa chai na venye huyu anatukalisha. Oh, Pastor leo hayuko, sikutabo. Vitu kama hizo. Tunaambiwa shetani anatutembeleanga hata tukiwa hapa anatutembelea, lakini ni wewe ujue shetani anatembelea. Wazo kama hiyo unaikemea hapo hapo katika jina la Yesu. Amen. Maana anataka kuzuia kusikia kile ambalo Bwana ameandaa siku ya leo. Amen. Mimi nimemalizia hapo, lakini before tumalize mtanisaidia kufanya summary ya kenye tumesoma leo. Amen. Tumesoma topic yetu ni kumtazamia Kristo. Amen.
Anza na Psalms 121 verse 1 to 2 inasema, nainua macho yangu natazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana muumba wa mbingu na nchi. Then tukaanza our main points. Number 1 tukasema tumaini letu liwe katika Bwana. Number 2 tukasema tuzidi kumwamini kwa sababu wote wamwaminio hawataaibika kamwe. Number 3 tukasema tegemeo letu liwe katika Bwana, maana amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa anayemtegemea Kristo. Tukakumbuka tukasema mkono wa Bwana si mfupi na masikio ya Bwana si mzito. Haya, namba 4 tukasema tumche Bwana, tuwe na hofu ya Bwana kwa kufanya nini? Kuchukia mambo maovu. Tukakumbuka tena mambo maovu ambayo Bwana hapendi: ulimi wa uongo, majivuno, macho yenye kiburi, ile mbegu. Ilikuwa je hiyo point? Mikono imwagayo damu. Number 5 tukasema, oh, kuna hiyo point tulisema pia ya wote wanaotaja jina la Bwana waache uovu. Haya, point yetu number 5, tuige tabia ya Yesu, tuige tabia za Yesu, mnyenyekevu wa moyo, mpole, mkweli, mcha Mungu. Tukasema mtu mnyenyekevu ni yupi? Anayejiona, anayeona mwingine ni bora kuliko yeye. Namba 6 tukasema tuwe wanafunzi wake wa kweli. Ati yale anayempenda Mungu atafanya nini? Atalishika neno lake, naye Mungu atampenda na atafanya makao ndani yake. Point ya mwisho, tusiangalie wala tusirudi nyuma. Kumbuka mke wa Lutu. Amen. Si Bwana tusaidie. Amen. Napenda tusimame. Amen. Tusimame na miguu yetu tunapoenda kumwambia Bwana tusaidie kwa yale ambayo tumesoma siku ya leo. Natumai kuna mtu ameshika kitu moja ama mbili. Tunapoenda kujikabidhi mbele za Bwana, mwambie tu Bwana akusamehe dhambi ya kutegemea mwanadamu, si mara moja, si mara mbili. Tumeambiwa amelaaniwa anayetegemea mwanadamu. Tutubu pia dhambi ya kulalamika, ya kunung'unika, dhambi ya kumtenda Bwana mambo maovu. Wakati mwingine tunasahau tunafaa kuiga tabia ya Bwana, tunakuwa na ulimi wa uongo, tunakuwa watu ambao hawajamcha Mungu. Kwa hivyo ningependa uchukue dakika 2-3 kanene na Bwana asubuhi ya leo. Amen. Thank you Jesus. Bwana, tunakuja mbele zako Mfalme, tukisema tusamehe dhambi na makosa yetu. Mara ni moja, mara ni nyingine, Mfalme, tumetenda dhambi na kupungukiwa na wema wako Bwana. Tusamehe, mara ni nyingi Mfalme, tumenung'unika. Mara ni nyingi Mfalme, tumekuwa watu waongo. In the mighty name of Jesus. Mara ni nyingi Mfalme, tumefanya mambo ambayo hayajakupendeza Mungu wetu. Tusamehe Mungu wetu. Takasa mioyo yetu Mfalme, takasa nafsi zetu Bwana wa mabwana. Mioyo yetu Mfalme kakupendeze, mawazo yetu Bwana kakupendeze Mungu wetu. In the mighty name of Jesus. Bwana tusaidie tuwe wanafunzi wa kweli, wanafunzi wanaopenda neno lako, wanafunzi wanaopenda neno lako na kulitenda. In the mighty name of Jesus. Nisaidie Mungu wangu, nikapende neno lako. Nisaidie Mungu wangu, nipate nafasi.
The mighty name of Jesus. Maana unasema yeyote anayesema nakupenda atalitii na kulitenda neno lako. Tusaidie Mungu wetu, tukalishike neno lako Bwana wa mabwana na kuliweka mioyoni mwetu Mfalme, maana peke yetu hatutaweza Bwana wetu. In the mighty name of Jesus, nisaidie Mungu wangu, nikaige tabia yako Mfalme, nisaidie niwe mnyenyekevu wa moyo. In the mighty name of Jesus, nidhamini wengine wakiwa bora kunishinda mimi. In the mighty name of Jesus, niondolee ulimi unaodanganya Bwana wa mabwana, niondolee ulimi unaodanganya Mfalme wa ajabu. In the mighty name of Jesus, nisaidie niwe mkweli Mfalme wa ajabu. In the mighty name of Jesus, nikakupendeze katika matendo yangu Bwana. In the mighty name of Jesus, matendo yangu yakupendeze Mfalme, mawazo ya moyo wangu yakupendeze Mungu wangu, mawazo ya akili zangu zikupendeze Bwana wa mabwana. Takasa nafsi yangu, takasa nafsi yangu, takasa moyo wangu. In the mighty name of Jesus, takasa moyo wangu Mungu wangu, nikakupendeze Bwana wangu, nikatembee katika njia zako Mfalme wa wafalme. In the mighty name of Jesus. Neno lako linasema japokuwa tumepungukiwa Mungu wangu, tunapoweka tegemeo na tumaini letu kwako Mfalme, hakika Yesu utatuongoza Mtakatifu. In the mighty name of Jesus, nisaidie Mungu wangu kuvumilia ndani yako. In the mighty name of Jesus, tumaini langu niliweke kwako Bwana wa mabwana, tegemeo langu liwe ni kwako tu Mungu wangu, maana unasema wote wanaokuamini Bwana hawataaibika kamwe. In the mighty name of Jesus, umetuvika na utukufu wako, umetuondolea aibu Mungu wangu. Bwana, tunaamini maneno haya, tunaamini maneno haya mioyoni mwetu. In the mighty name of Jesus, tunaamini maneno haya Mfalme, maana unasema wewe ni mkweli, haudanganyi. Wewe ni mkweli, haudanganyi. Tena wewe ni mwaminifu Mfalme. In the mighty name of Jesus, unasema umebarikiwa yote anayekutegemea. Unasema masikio yako sio mzito, unasikia Mungu wangu. Mara ni nyingi Mfalme, mara ni nyingi Mungu wangu, nimetafuta usaidizi kupitia wanadamu, nimeweka tumaini langu lote kwa wanadamu, nikakosa Mfalme kuingia katika maombi. Bwana wa mabwana, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Bwana wangu, nisamehe Mungu wangu. In the mighty name of Jesus, nisamehe Bwana wa mabwana, nisamehe Mungu wangu. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante kwa utakaso wa moyo, asante kwa msamaha wa dhambi. In the mighty name of Jesus. Asante ni kwa ukuu wako, niongoze Mungu wangu, niwe mwanafunzi wa kweli mpaka wakati ule wa mwisho. Nisaidie nisiangalie nyuma, Bwana wa mabwana, nisiangalie nyuma Mungu wangu, maana nyuma kuna giza Bwana. Hakika ulinitoa kwa giza Bwana wangu, nisaidie nitembee katika nuru yako Mfalme.